Msikilizaji, naomba nianze kujibu swali hili kwa kifupi na kisha nitaeleza kwa kirefu zaidi mwaka A, B na C maana yake huwakilisha mzunguko wa vipindi muhimu katika mwaka wa liturujia au hufahamika kwa jina la mwaka wa kanisa. Pia ndugu Benedikto Mwambogolo, Salvatori Butimba na wasikilizaji wengine, mwaka A, B na C huonyesha mzunguko wa masomo ya Injili tatu pacha, yaani Injili ya Mathayo, Marko na Luka katika mwaka wa kanisa, yaani mwaka A, mwaka B na mwaka C. Husoma kila Dominika Injili tofauti kwa kufuatana. Mwaka A husomwa Injili ya Mathayo na mwaka B husoma Injili ya Marko na mwaka C husoma Injili ya Luka. Husomwa hivyo ili tuweze kuifahamu na kuitafakari Injili husika kwa kina na iweze kufahamika na Wakristo, na hivyo huturahisishia tunapotoka mwaka A, B na C kukaribia kuimaliza Biblia nzima. Baadaye najua utajiuliza Injili ya Yohane husomwa lini? Basi uendelee kuwa nami ili ufahamu mengi nitakapoanza kuchambua kipindi kimoja baada ya kingine katika mwaka wa liturujia, yaani mwaka A, B na C wa kanisa. Kipindi cha mwaka wa kanisa au mwaka wa liturujia huanza Dominika ya kwanza ya Majilio, huisha katika Dominika ya 34 ya mwaka A, B au C, ambayo ni sherehe ya Yesu Kristo Mfalme. Hicho kipindi chote ndio huitwa mwaka wa kanisa au mwaka wa liturujia. Ndugu msikilizaji, sasa tuanze kuangalia jibu letu kwa kirefu. Kwanza naomba tujue nini maana ya mwaka wa liturujia. Mwaka wa liturujia ni maadhimisho yote ya kiliturujia katika mwaka mzima kuanzia Dominika ya kwanza ya Majilio mpaka kumpeleka Roho Mtakatifu. Rejea katika kitabu cha vipindi vyenye nguvu katika liturujia kilichoandikwa na Padre Paulo Chiwangu Kongocha. Mwaka wa liturujia, tukumbuke, hauanzii tarehe 1 Januari, bali huanza Dominika ya kwanza ya Majilio. Mwaka wa liturujia unabeba jumla ya vipindi vitano muhimu ambavyo ni Majilio, Noeli, kipindi cha kawaida cha mwaka, Kwaresma na Pasaka. Sasa ndugu msikilizaji, naomba tuangalie majibu yetu kwa kina, tukiwa tunajua kwamba mwaka A, B na mwaka C wa kanisa maana yake huamaanisha mwaka wa kanisa au mwaka wa liturujia. Basi tuweze kuangalia katika huo mwaka wa liturujia vipindi vitano. Ndugu msikilizaji, kipindi cha mwaka huanza na Dominika ya kwanza ya Majilio. Katika kipindi hiki cha Majilio huvaliwa nguo za rangi ya urujuani na hata vitambaa altareni huwa ni vya urujuani. Pia kipindi hiki huwa na jumla ya Dominika 4. Dominika ya tatu ya Majilio huitwa Dominika ya Gaudete. Unaweza kupiga ngoma na kinanda na hata mavazi kubadilika rangi. Mziki uwe wa kawaida kwa ajili ya kusaidia kuimba. Katika kipindi hiki altare isipambwe kwa mapambo yoyote. Katika kipindi hiki cha Majilio, kanisa hukumbuka jinsi Mungu alivyoongoza na kuwatayarisha watu wa kale kumpokea Mwokozi. Hutaka sisi wenyewe tujifananishe na watu hawa wa zamani waliongojea kwa hamu kubwa ujio wa Kristo. Sasa hapa naomba tuangalie masomo yanayosomwa katika mwaka A, mwaka B na mwaka C. Katika mwaka A wa kipindi cha Majilio, masomo ya Injili kipindi cha Dominika hutoka katika Injili ya Mathayo, na siku za kawaida husomwa Injili ya Mathayo, Luka, Marko na Yohane. Na mwaka B wa kanisa, siku za Dominika ya kwanza na ya pili husomwa Injili ya Marko, na Dominika ya tatu na ya nne husomwa Injili ya Yohane na Luka kwa mfuatano. Siku za kawaida Injili hubadilika kadiri ya mwongozo. Mwaka C wa kanisa, katika Dominika husomwa Injili ya Luka tu, na siku zingine ndizo masomo ya Injili hubadilika kufuatana na Injili husika ya siku. Ndugu msikilizaji wa Radio Maria, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, kipindi kinachofuata ni kipindi cha Noeli au kuzaliwa Bwana. Katika kipindi hiki huvaliwa nguo nyeupe. Kipindi hiki huanza tarehe 24 Desemba jioni mpaka Dominika ya ubatizo wa Bwana, ambapo kipindi cha Noeli hukoma. Kipindi hiki katikati huambatana na sikukuu za watakatifu mbalimbali. Mfano, tarehe 28 Desemba ni watoto mashahidi na tarehe 30 Desemba ni familia takatifu. Katika kipindi hiki cha Noeli, kanisa halichoki kumshangilia mtoto aliyezaliwa, yaani Bwana wetu Yesu Kristo. Linafurahi na linatushirikisha katika furaha kama mama anayekuwa amepata mtoto. Ndugu yangu, furaha inayoazimishwa si ya nje tu, yaani furaha ya kidunia, kwani ni Mungu mwenyewe ambaye anayetuzawadia. Rejea katika misale ya waamini. Katika mtoto huyu hutimilika matumaini na tamaa zote za binadamu za kupata wokovu. Nasoma, watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu, wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti sasa nuru imewaangazia. Rejea kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya 9 aya ya 2. Ndugu yangu, nia ya kanisa katika kipindi hiki cha Noeli ni kutufunulia zaidi na zaidi ukubwa wa mtoto huyu aliye mwana wa Mungu Mwenyezi na kutushirikisha neema zake. Katika nyimbo na masomo hutuonyesha fumbo la kuzaliwa Bwana ambalo Mungu katika mapendo yake ametushirikisha. Ndugu msikilizaji, tutazame masomo katika Dominika na siku za kawaida. Kwanza tunaanza na kesha la Noeli. Husomwa Injili ya Mathayo, na tarehe 25 yenyewe husomwa Injili ya Luka, na misa alfajiri husomwa Injili ya Luka, na misa mchana husomwa Injili ya Yohane. Baada ya hapo hufuata siku ya familia takatifu. Kwa mwaka A husomwa Injili ya Mathayo kama kawaida, na mwaka B na C husomwa Injili ya Luka. Sherehe kubwa nyingine inayofuata ni ya Maria Mtakatifu mama wa Mungu. Hapa husomwa Injili ya Luka, kisha hufuata Dominika ya pili baada ya kuzaliwa Bwana, ambapo husomwa Injili ya Yohane, na Epifania na ubatizo wa Bwana, ambapo ndio hufunga kipindi hiki cha Noeli, ndio hufuata. Ndugu msikilizaji, kipindi kingine ni kipindi cha mwaka. Kipindi cha mwaka huanza juma la kwanza baada ya Epifania ya Dominika ya ubatizo wa Bwana. Hivyo huanza kuitwa Dominika ya kwanza ya mwaka A, B au C. Kipindi hiki kimegawanyika katika sehemu kuu mbili, ambapo katika sehemu ya kwanza huanza na Dominika ya sita na ya saba na wakati mwingine mpaka Dominika ya 8. Kama mwaka huu wa liturujia tunaona kabisa inaishia katika Dominika ya 8. Kipindi hiki kinakuwa hakina jambo la pekee sana. Mwisho wa sehemu ya kwanza ni Jumanne kabla ya Jumatano ya Majivu. Baada ya hapo kitafuata kipindi cha Kwaresma na Pasaka. Baadaye tutaingia katika sehemu ya pili ya kipindi cha mwaka. Katika sehemu ya pili Nguo bado ni zinabaki na rangi ya kijani. Sehemu hii ina majuma 28 au 27. Huanza Jumatatu ya Pentekoste na kuishia katika Jumamosi kabla ya kipindi cha Majilio. Hakuna mambo ya pekee isipokuwa sikukuu nyingi za watakatifu. Katika kipindi hiki pia cha kawaida, masomo ambapo husomwa kutoka katika Injili pacha, yaani Mathayo, Marko na Luka. Kwa ajili hiyo tunaongozwa na moja ya Injili pacha kulingana na mwaka wa kanisa, ikiwa ni mwaka A au mwaka B au mwaka C wa kanisa. Injili pacha huanza kwa zamu, ambapo mwaka A husoma Injili ya Mathayo na mwaka B husoma Injili ya Marko na mwaka C husoma Injili ya Luka. Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, kipindi kinachofuata ni kipindi cha Kwaresma. Kipindi hiki ni kipindi cha mfungo, huchukua jumla ya majuma 6. Kifupi, mfungo huu huchukua siku 40. Kipindi hiki kwa kawaida huanza siku ya Jumatano ya Majivu. Tunaanza na mwaliko wa kutubu dhambi zetu, maana maneno yenyewe yanasema hivi, au tunaweza tukasoma hivi: tubuni na kuiamini Injili. Rejea katika Injili ya Marko sura ile ya kwanza aya 15, au wewe ni mavumbi utarudi kuwa mavumbi. Rejea Misale ya Altare. Huku tukipakwa majivu katika mapaji ya uso, ishara ya kuonyesha sisi ni viumbe dhaifu mbele ya Mwenyezi Mungu. Rejea katika kitabu cha vipindi vyenye nguvu katika liturujia kilichoandikwa na Padre Paulo Chiwangu Kongocha wa Jimbo Kuu la Songea. Kipindi hiki cha Kwaresma sio kipindi cha kupamba na kuonyesha furaha. Hairuhusiwi kupamba altare kwa maua, na hivyo inaruhusiwa kupamba altare siku za sherehe au siku ya Dominika ya 4 ya Furahini au Retare, na kukoma siku ya Alhamisi Kuu kabla ya azimisho la karamu ya Bwana au karamu ya mwisho, ambapo tukihesabu kutoka Jumatano ya Majivu mpaka Alhamisi Kuu jioni utapata jumla ya siku 44. Kutoka Dominika ya 6 utapata siku 36, 38, na hapo ili kufanya siku 40 za siku za mfungo inachukuliwa siku ya Ijumaa Kuu na Jumamosi Kuu kutoka katika siku tatu kuu za Pasaka. Mavazi yanayovaliwa katika liturujia kipindi hiki ni mavazi ya ujuani. Mambo muhimu ya kuzingatia: Haleluya haiimbwi katika kipindi hiki. Naomba kusisitiza isiimbwe kabisa, kwa sababu inadokeza hali ya mashangilio kama tunavyosoma katika kitabu cha vipindi vyenye nguvu katika liturujia kilichoandikwa na Padre Paulo Chiwangu Kongocha. Utukufu hausemwi wakati wa misa isipokuwa kama sherehe au sikukuu itatokea katikati ya kipindi hiki cha Kwaresma. Mfano, sherehe ya Mtakatifu Yosefu mume wa Bikira Maria tarehe 19 Machi na kupashwa habari ya kuzaliwa Bwana ambayo hufanyika tarehe 25 Machi. Pia jimbo laweza kuadhimisha somo wake na hata somo wa parokia. Tuangalie sasa katika upande wa masomo. Kwanza, Jumatano ya Majivu husomwa Injili ya Mathayo. Kwa Dominika ya kwanza na ya pili ya Kwaresma hufuata mlolongo wa kawaida wa mwaka. A husoma Injili ya Mathayo, mwaka B Injili ya Marko na mwaka C husoma Injili ya Luka. Wakati kuanzia Dominika ya tatu mpaka Dominika ya tano kwa mwaka A na mwaka B wa kanisa husomwa Injili ya Yohane, na Dominika ya tano ya mwaka C husomwa Injili ya Yohane pia. Baadaye hufuata Dominika ya Matawi.
Wakati wa maandamano tunapokumbuka Bwana kuingia Yerusalemu, hapa husoma Injili ya Mathayo kwa mwaka A, mwaka wa kanisa, na mwaka B husomwa Injili ya Marko na mwaka C husomwa Injili ya Luka. Kwa misa ndani ya kanisa, hapa husoma historia ya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo kutoka kwenye Injili. Mwaka A ni Injili ya Mathayo, mwaka B ni Injili ya Marko na mwaka C ni Injili ya Luka. Pia tuangalie kipindi cha Pasaka. Kama tulivyoona huku mwanzoni, kanisa linaenda hatua kwa hatua katika mwaka wa liturujia. Kipindi hiki ndiyo hutuonyesha kwamba tunaelekea katika kilele. Katika usiku wa siku ya tatu, kanisa linakumbuka ushindi wa Kristo Yesu aliyetoka mzima kaburini. Huu ndio usiku ambao Kristo alikata minyororo ya mauti, akatoka kuzimu ameshinda. Rejea mbiu ya Pasaka. Kipindi cha Pasaka huvaliwa mavazi meupe kwa padre. Ni kipindi chenye majuma 7, huanza katika vigilia au kesha la Pasaka, yaani Jumamosi Kuu jioni, na kuishia Dominika ya Pentekoste. Dominika zote za kipindi hiki huitwa Dominika za Pasaka. Cha muhimu kujua hapa, Alhamisi Kuu, Ijumaa Kuu na Jumamosi Kuu huitwa siku tatu kuu za Pasaka. Hiki ni kipindi cha kuadhimisha mafumbo makuu ya ukombozi. Masomo na tafakari katika kipindi hiki, kanisa halichoki kutueleza kwamba katika sherehe hii ni kutoka katika upotevu na kuingia katika hali ya uzima wa kimungu. Kwa maana sisi tuliokufa katika hali ya dhambi tumefufuka katika Kristo. Hapa ndipo tunaona mshumaa wa Pasaka ambao huwakilisha ushindi huo, mwanga wa Kristo uangazao na unaoondoa giza la usiku. Katika maandamano na mbiu ya Pasaka tunauheshimu mwanga huo, yaani Kristo mfufuka, mleta uzima. Kipindi hiki cha Pasaka huambatana na ubatizo, ishara ya kufufuka kwetu. Wanaobatizwa huzaliwa upya katika Kristo. Lakini hata sisi tunaozaliwa upya kwa kurudia ahadi zetu za ubatizo siku hiyo, yani nasi pia tunazaliwa upya. Kwa tendo hilo, umoja wetu na Kristo huimarishwa. Ikumbukwe wafuasi wa Kristo walimfahamu kwa kuumega mkate, nasi pia tunamtambua uwepo wake kwa azimisho la Ekaristi Takatifu. Tuangalie kipindi hiki sasa, masomo tunavyoyasoma katika sikukuu na Dominika. Sikukuu ya Ijumaa Kuu na Alhamisi Kuu, yaani siku ya Ijumaa Kuu na Alhamisi Kuu husomwa Injili ya Yohane. Siku ya Jumamosi Kuu ambayo huambatana na Vigilia wakati wa usiku, hapa Injili husomwa kulingana na mwaka, yaani mwaka A husomwa Injili ya Mathayo, mwaka B husomwa Injili ya Marko na mwaka C husomwa Injili ya Luka. Ndugu mpendwa msikilizaji wa Radio Maria, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, katika siku za Dominika za Pasaka husomwa Injili ya Yohane, isipokuwa Dominika ya tatu ambayo mwaka A na B husomwa Injili ya Luka. Kulingana na tulivyoona jinsi Injili katika Dominika zinavyosomwa, Injili ya Yohane inajitokeza mara nyingi katika sherehe za Bwana na kipindi chote cha Pasaka kwa kiasi kikubwa. Kwa kuhitimisha majibu ya swali lililoulizwa hivi, kila Dominika huwa tunataja Dominika fulani ya mwaka A, B au mwaka C. Swali linaulizwa hivi, nini maana sasa ya mwaka A, B na C? Swali hili limeulizwa na wasikilizaji wawili, Benedikto Mwambogolo kutoka parokia ya Mtakatifu Benedikto Abate Idiwili, Jimbo Kuu Teule la Mbeya, na Salvatori Butimba kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Mwanza. Kama nilivyokwisha kusema, mwaka A, B na C maana yake huwakilisha mzunguko wa vipindi muhimu katika mwaka wa liturujia au hufahamika kwa jina la mwaka wa kanisa. Pia ndugu Benedikto Mwambogolo na Salvatori Butimba na wasikilizaji, mwaka A, B na C huonyesha mzunguko wa masomo ya Injili tatu pacha, yani Injili ya Mathayo, Marko na Injili ya Luka, ambapo katika mwaka A, mwaka wa kanisa, husomwa Injili ya Mathayo, na mwaka B husomwa Injili ya Marko, na mwaka C husomwa Injili ya Luka. Husomwa hivyo ili tuweze kuifahamu na kuitafakari Injili husika kwa kina na iweze kufahamika na Wakristo, na hivyo huturahisishia tunapotoka mwaka A, mwaka B na mwaka C kukaribia kuimaliza Biblia nzima. Ndugu yangu, naomba niseme kwamba endapo Mkatoliki atahudhuria siku zote kanisani, yani kuanzia pale mwaka wa liturujia unapoanza na akafuata mtiririko wa mwaka A, B na C, tutajikuta tumeshazunguka kitabu kizima cha Biblia Takatifu. Tujitahidi kuhudhuria misa mbalimbali na ibada ili kusudi tufaidi matunda tunayoshirikishwa na Mungu kupitia mwaka wa liturujia au mwaka wa kanisa. Kuaga kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Agostino iliyopo Peramiho, Jimbo Kuu Katoliki la Songea, ni mimi Frateri Ayubu Polycarp Mwashibili, na watakia usikilizaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Radio Maria, sauti ya Kikristo nyumbani mwako. Naomba nihitimishe kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tunakushukuru Mungu wetu kwa mafundisho yako katika kipindi hiki. Tunakuomba utujalie neema zako ili tuweze kuyaishi mafundisho hayo kwa sifa na utukufu wa jina lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Frateri Ayubu Mwashibili, asante sana kwa mafundisho yako. Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki kwa majibu yako mazuri. Nikutakie utume mwema.
Asante, nami pia nakutakia utume mwema.
Amina.